Naitwa Joanita, ila wengi wanapenda kuniita Joani. Joani, Joani kweli, ninapendeza, niko vizuri. Kwa kweli, toka nikiwa mdogo, nilikuwa napenda sana kazi ya ufamasia, ndicho ambacho nimechagua. Niko katika moja ya vyuo vya ufamasia hapa Dar es Salaam. Kwa kweli, ninapenda sana starehe. Hasa zaidi napenda sana kwenda klabu kwa kweli. Yaani ukinikataza kwenda huko, sijui kama umefanya nini katika maisha yangu. Nashukuru Mungu, niko na mpenzi wangu, yeye ni mwanajeshi. Alikuwa yeye hanizuii mimi kufanya starehe zangu, ila mara nyingi huwa anapenda anipeleke tuwe wote. Basi, mi huwa na marafiki zangu, tunatoka pamoja na mpenzi wangu. Rafiki zangu wamezoea kumuita mjeshi. Lakini katika mahusiano niko na huyu mjeshi, niko na mahusiano na mtu mwingine, huyu anaitwa Musa. Kwa kweli moyo wangu unampenda sana Musa kuliko hata huyu mwanajeshi. Rafiki zangu wote wanafahamu kwamba ninampenda sana Musa. Kuna wakati kwa kweli huwa nachukua pesa kutoka kwa huyu mwanajeshi na ninampatia Musa kwa ajili ya matumizi yake. Kwa kweli moyo wangu upo sana kwa Musa. Lakini kinafiki, behind the scene, nimekubaliana na huyu mwanajeshi kwamba anisubirie nikimaliza tu chuo tuweze kufunga ndoa. Kweli ananipenda sana, sana sana. Ananipenda, amenitambulisha katika familia yake, kwa rafiki zake, yani niko huru sana kwake. Tofauti na, yani sijui nisemaje. Lakini moyo wangu, bahati nzuri au mbaya, haupo kwake. Kuna wakati namdanganya kwamba naenda kwa dadangu au kwa mamangu mdogo, lakini si kweli, huwa naenda kwa Musa na ninalala huko. Rafiki zangu wanatamani sana kumwambia, lakini huwezi kumwambia mabaya ya rafiki yako mpenzi wake. Basi, lakini mi naambia rafiki zangu kwamba mi natamani kumwambia ukweli huyu mwanajeshi kwamba atafute tu mwanamke mwingine. Rafiki zangu pia wananishauri, ni kweli, bora tu umweke wazi mtu kuliko kumpotezea muda wake, angalau anavyokupenda. Basi, sasa naanzaje kumweka wazi kuhusu hilo? Nafanya kila namna, nafanya kila vituko, lakini wala hanichoki kaka wa watu. Kuna wakati namsumbua kabisa anipeleke klabu aliyokuwa amekuwa amechoka, lakini anajitahidi hivyo hivyo, hataki kuniuzi. Basi ananipeleka klabu na marafiki zangu, lakini haniachi. Siku moja niliamua kubadili namba ili asinipate, basi alihangaika sana mpaka kwa rafiki zangu. Basi wakati huu mimi nipo zangu kwa Musa. Siku hiyo rafiki yangu mmoja aliweza kumwambia kwamba mwenzako Joani hayuko kabisa na wewe, kuna mwanaume yupo naye. Huyu kaka hakuamini kabisa, akamwambia muongo, kwa sababu anajua wasichana huwa hatupendani, basi akajua ni figisu figisu. Alinitafuta sana sana. Baada ya kurudi kwa Musa tulikaonana, akaniweka tu wazi, akaniambia rafiki yako fulani ameniambia kwamba wewe hauko na mimi, kuna mwanaume ambaye unampenda. Nikamwambia ni kweli, ila nilikuwa nashindwa tu kukwambia, naomba tu fanya mambo yako na mimi niendelee tu na maisha yangu. Kwa kweli kweli hauko moyoni mwangu. Akaniambia sasa kwa nini siku zote hizi umenipotezea muda wangu? Kwa nini usingeniweka tu wazi? Nikamwambia usiongee tu kwa sababu mimi ndo nafanya. Wewe je, ungeweza kama haunipendi na mimi nimekuganda, ungeweza kuniweka wazi kweli? Akaniambia ningeweza kukwambia ili ujue kabisa kwamba una date na mtu aina gani. Sawa, mimi nashukuru kama umeamua kuniumiza kiasi hiki. Sikujali, yani I don't mind. Nikamwambia okay. Nikaondoka zangu, basi tukaachana kihivyo, nikamwambia sasa tusitafutane kabisa. Akaniambia sawa. Kwa kweli nilimuumiza sana. Hata rafiki zake walikuwa wakinipigia simu, wakiniambia Shem, mbona hivi? Naambia ni maamuzi yangu. Basi nimeshaachana naye kirahisi kabisa. Rafiki yangu alikuwa anadhani kwamba ananikomesha, kumbe amekuwa yaani amenisaidia sana. Basi siku hiyo nikawa nimemisi sana mpenzi wangu Musa. Nikampigia simu. Halo, akapokea simu yangu. Halo, we nani? He, Musa, mi nani? Hebu acha utani.